Mheshimiwa Kassim Majaliwa akemea ubadilishaji wa matumizi ya fedha za serikali miradi ya maendeleo. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake mkoani Singida huku akihimiza suala la ukusanyaji wa mapato na kuzitaka halmashauri kuacha tabia ya kubadilisha matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema hayo wakati alipokuwa akiongea na viongozi wa mkoa, viongozi wa CCM, watumishi wa umma wa halmashauri ya Singida na manispaa kwenye ziara yake ya kuhitimisha mkoani Singida, na kusema kuwa kwa mkoa wa Singida halmashauri zote za mkoa wa Singida isipokuwa halmashauri ya Ikungi wamekuwa wakibadilisha matumizi ya fedha za serikali na kukwamisha ukamilishaji wa miradi ya serikali.
Sasa moja kati ya jambo baya ambalo limelikuta Singida ni kwamba ukusanyaji upo, lakini ile safari kupeleka kwenye bakuli hapa katikati kuna mambo mengi yameingia. Nimeona Manyoni na halmashauri zote na Itigi, nimeliona Mkalama na Iramba nimeliona na lenyewe manispaa kidogo kidogo kuna utulivu. Halmashauri ambayo inafanya vizuri zaidi mkoa wa Singida ni Ikungi, wana umakini mkubwa na ndio kama wamejipanga. Hata ile timu ukiona ni watu ambao wako serious. Sasa na nyie pia lazima mbadilike, muonekane mko serious na issue zenu na matakwa ya serikali.
Akifungua maadhimisho ya wiki ya viwanda ya pili kitaifa, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali itaweka utaratibu wa kulinda bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi kwa kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi na kujenga mazingira ya kuwa na viwanda vya kuongezea thamani ya madini nchini.
Kwa upande wa serikali, taendelea kuona namna ya kupunguza uagizaji wa bidhaa za nje ili kuwapa soko zaidi bidhaa za ndani na kuongeza idadi ya wanunuzi wa bidhaa za ndani kwa kuweka masharti kadhaa kwa bidhaa zitokazo nje ya nchi. Na bidhaa hizi tutajitahidi kupunguza gharama zake ili kuzipa soko zile za ndani.
Kwa upande wake, naibu waziri wa viwanda Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya amesema wizara imewezesha wajasiriamali wa viwanda kwa kuwajengea majengo 12 ya biashara hapa nchini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.
Katika kuwezesha wajasiriamali kupata maeneo ya kufanyia kazi, Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO imeweza kujenga majengo 12 na ofisi 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.
Tumeweza kuwawezesha wajasiriamali kwa kuwapa mikopo na elimu ili kuwajengea uwezo na mitaji ya kuweza kufanya biashara zao ziimarike, zikue zaidi.
Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu leo imehitimishwa rasmi kama jinsi waweza kuona magari haya yakiondoka, ikiwa ni ishara ya kwamba ziara hii imekwisha, akiwa ametoa maagizo mbalimbali ikiwemo pia kuhakikisha mapato ya serikali yanasimamiwa kikamilifu. Nikiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.